Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nafikiri itapongeza pia nafikiri wanahabari wote wamekuja. Takuwa na mafupi tu maybe kusema kuwa tumekuja kwa yani Dar es Salaam kutoka all the way from Mwanza. Tumefika, nitapongeza kitengo cha madereva wamejaribu kutuleta salama, tumefika. Though the only thing maybe itasema ni uchovu tu kwa wachezaji wangu, maana immediate after the match, mechi ya juzi tulianza safari usiku saa 7, though jana vijana wamefika, wamefanya mazoezi mepesi kidogo kuweza kutoa uchovu ule, but nashukuru, napongeza benchi langu la ufundi, especially trainer wangu na kocha msaidizi wamechukua jukumu la kuweza kusukuma vijana na wanarudi katika ubora wao.
Shukran sana kocha. Mchezo uliopita dhidi ya Dodoma mliweza kutoka sare, sasa mnakutana na Azam kesho. Unaamini mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza nini, tunawapa heshima yao Azam, maana tunajua ni timu nzuri, wakilishi wetu wamekuwa katika mashindano ya kimataifa wametuwakilisha. Though nitajua mchezo utakuwa mgumu kutokana tumecheza mchezo wa kwanza na sio ya raundi ya kwanza tulitoka sare nyumbani ya goli 2-2. So siwezi kuwabeza nikasema kuwa ni timu mbaya, hapana. Ujuzi umetoka juzi wamepoteza goli 4 ugenini. So najua sisi tumepata sare, itakuwa mchezo mzuri, na naweza sema kuwa ni makosa madogo madogo maybe wamefanya. Sisi maybe katika michezo iliyopita tumefanya makosa madogo madogo ambayo tumeadhibiwa nayo. Though vijana wangu naweza sema kuwa wako ready na wanajua mchezo gani wanacheza nao, I mean timu gani wanacheza nayo. So ni mchezo mzuri ambao Azam nyumbani kwa umekuwa na rekodi nzuri, kitu ambacho nitasema kuwa ni haijawahi kuwa rahisi kati ya Pamba Jiji na Azam, iwe nyumbani iwe ugenini, so michezo yote inakuwa migumu. So mimi kitu ambacho nitajaribu kusema ni vijana wangu tu wawe makini na tuweze kuona kuwa tunatoka na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Shukran sana. Nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Asante. Naitwa Mtaji Victor kutoka Beca Onlinetv. Na maswali mawili. Swali la kwanza, mna rekodi nzuri dhidi ya Azam FC kwa maana kwamba michezo mitatu ambayo mmekutana, Azam hajawahi kupata matokeo ya moja kwa moja dhidi ya Pamba Jiji. Pengine hii inakwenda kuongeza ujasiri kuelekea katika huu mchezo. Lakini swali la pili, umezungumzia uchovu kwa namna moja ama nyingine, tutegemee tena kuathiri moja kwa moja ndani ya kiwanja. Lakini swali la tatu ni kwamba tutegemee kuona Pamba Jiji ikicheza kwa aina gani, kwa sababu uko ugenini. Je, mtazuia zaidi ama mtafunguka kwenda kupishana na Azam FC?
Maswali mazuri. Kitu nitasema na nitakuwa mwepesi wa kusema kuwa umesema hapo kuwa haijawahi kuwa mechi rahisi na unatupatia maybe katika kadi ukiangalia Pamba wana rekodi nzuri katika mchezo na Azam. So kitu nitasema ni michezo kama michezo mingine. Si kitu cha kwanza tutawapa ile respect yao, maanake ni timu nzuri, wana benchi nzuri kama Ibenge kwa klasi ya juu. So mimi na wachezaji wangu tunajua umuhimu wa mchezo. So kitu ambacho tutajaribu kuwa always niwaambie vijana wangu wapunguze makosa. Tukipunguza makosa unapata mchezo unakuwa mzuri. Tukifanya makosa tutaadhibiwa na hiyo, maanake wana experience, wana vijana ambao ni kuna wale wana experience, kuna wale vijana wadogo, so ambapo wana mwalimu mzuri, ukifanya makosa mengi utaadhibiwa. So mimi kitu ambacho najua katika michezo yangu yote katika ligi yangu, hakuna siku nimesema nita sit back. Always tunakwenda kwa opponent, the best of defending is by attack. Most of the time sisi tuna attack na kuna siku tutasema kuwa tunarudi nyuma. Sisi njia ambapo nafikiri kwa vijana wangu wana uwezo wa kuattack na kudefend kama timu. Kwa hiyo tutakwenda kama timu kuattack, tutarudi nyuma kama timu kudefend. So unajua wakati tuna mpira tunakuwa more dangerous pia. So vijana wangu kitu ambacho nitajaribu kuambia kuwa ni tunacheza timu gani? Tunacheza mwanzo katika uwanja wa nyasi bandia. So lazima tuwe na umakini kabisa. Ila katika mazoezi tumefanya katika viwanja vya mazoezi vijana wangu wamefanya vizuri. So kitu tutawapa plus ni mwendelezo tu sasa katika mchezo wa kesho. I mean, ni ili wawe karibu na timu yao.
Waje kwa wingi waweze kusapoti, wale wako Dar es Salaam waje kwa wingi waweze kusapoti timu yao. Walio mbali nitawaahidi tu, sisi tumekuja mawindoni na tunatafuta pointi tatu. Inshallah tukipata hizo pointi tatu itakuwa tunatutengezea rekodi yetu pia katika ligi. So mimi nitawaambia ni tu mashabiki wangu waje kwa wingi waweze kusupport timu yao. Asante.
Shukrani sana. Naam, huyo alikuwa.